Najua ameamua kukutesa sana, lakini nitakufanyia mpango utoke huko uliko. Na hapa nilipo nakuita mara tatu, nataka utokee hapa. Eliabu, Eliabu, Eli Soano, tokea natoka huko nilijua walichokifanya. Ndugu yangu wamekutesa sana. Kwa hicho walichokifanya, ndugu yangu nakwambia watalipa. Yaani walioshirikiana kufanya hichi kitu lazima kiamba mkumbi kiwakute. Mtu wote aliyofanya hichi kitu lazima damu yake ilipie. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nimefika. Kama wanijui mimi ndo Manyuka, nimetoka Mlogolo kwa sababu ya hili tatizo. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ndugu yangu nakuruhusu ufanye unachokitaka wewe, ili hao waliofanya hichi kitu kila mtu kimkute. Mimi ndo Manyuka Mluguru, nimetoka Mlogolo, nimekuja kulimaliza hili tatizo. Naomba urudi ulikotoka ndugu yangu.
Bwana, kuna matatizo. Alafu mbona hivi begi mdoto unabeba? Muda mwingine unaacha tu ndani. Hizo hesabu za kijini ziache tu. Wewe unaacha tu mfuko ndani. Hebu leta kwanza kuna nini?
Hamna shida. Hamna shida.
Ha?
Hamna shida. Wewe usijali.
Sasa bwana, ile sasa na matatizo. Hapa sasa hivi dada hayupo. Hayupo na sijajua kaelekea wapi. Yaani isitoshe kaondoka kabisa, sijui kakimbia. Na nadhani uwepo wako ndio umefanya kuondoka. Kwa sababu familia yetu sisi ni ya shida sana na tumeteseka sana hapa. Sasa kutokana na dada ndo alikuwa analipa kodi, alikuwa anatoa hela kuhusu masuala ya chakula. Sasa nadhani sijui majukumu yamemzidi au vipi, kwa imekuwa hivyo kaondoka. Sasa unajua wewe ni mtu mzima na mimi nimepambana na swala letu lile la kumfuatilia Pablo. Pablo nimejaribu kwenda kule, hayupo mpaka leo. Na mara nyingi nilikuwa nikienda namkuta shemeji. Shemeji bado ananiambia atarudi, bado yupo. Lakini sasa hivi nao nimeenda, shemeji yake hayupo. Eti shemeji yake, shemeji yangu hayupo. Sasa ile taarifa ya kumpata Pablo imeshindikana na nyumba zimefungwa kabisa. Yaani hamna kitu pale, papo kimya. Sasa sijui tunafanyaje. Na isitoshe yeye ni mjini hapa ni sio mwenyeji.
Swala kuhusiana na Pablo ambaye ni mdogo wangu mimi au kakaangu Eliabu, mimi nalijua. Tena mimi nalijua tokea natoka Morogoro. Najua kila kitu kinachoendelea. Na nilikutafuta wewe kwa sababu tu nipate msaada nijue wapi kwa kuanzia. Lakini kila kitu mimi nakijua.
Yaani hapo sijakuelewa. Yaani wewe tangia unatoka huko na masuala ya Pablo unayajua.
Mimi nalijua. Na hata kama niseme nikueleweshe vipi, wewe huwezi kuelewa. Ila cha kufanya kuhusiana na mtihani uliokuwepo hapa, mimi nina kiakiba changu. Lakini nilikuomba msaada nije kukaa kwenu hapa kwa sababu nilitaka nisome kwanza mazingira. Kwa hiyo cha kufanya, kwa kuwa wewe ni mwenyeji hapa mjini, tafuta chumba.
Sasa na ndio maana nikasema ili jambo nisichukue maamuzi peke yangu. Tuje tushauriane. Na umetoa pointi nzuri sana. Na isitoshe mimi ni mwenyeji sana hapa.
Wewe tafuta chumba, tunalipia kodi, tunaanza kukaa, tunatafuta maisha.
Nishakwambia ubadilike, haya mavazi haya. Inatakiwa ubadilike mdogo wangu. Kila siku nakuelekeza mambo haya, utaacha lini?
Ah, mavazi ya kike mimi hata siyafagilia wala nini. Ndo mavazi yangu haya fresh tu.
Jibadilishe mdogo wangu, tabia hii sio nzuri. Mtaani kokote nazalilika.
Mimi mavazi ya kike siyawezi sasa.
Mbona mi dada yako nina heshima?
Mimi mavazi ya kike siyawezi.
Kwa nini usiwe na heshima? Badilika mdogo wangu, unajua nakupenda mdogo wangu.
Mimi mavazi ya kike siyawezi kuvaa, si madela, si vijora, mimi sio mtoto wa kike kwanza.
Badilika kidogo, sketi kidogo, unaanza kuvaa hata sketi. Kila siku dada yako mimi niongee, kila siku mimi dada yako niongee.
Sasa hizi
Salamu. Na we njoo.
kuna nini?
Njoo rudi, mimi dada yako si nimekuita.
Shaka.
Hivi mdogo wangu ulikuwa wapi?
Kwa sasa hivi kila sehemu nitakayokuwa naenda niwe naaga. Dada naenda kwa mchumba wangu. Ndio hivyo.
Kwani nilivyokuuliza hivyo nimekuuliza vibaya? Au makosa mimi dada yako kukuuliza wewe ulikuwa wapi? Maana una siku mbili haupo nyumbani. Kila nikimuuliza mdogo wako ananiambia hujaja nyumbani.
Si analalaga wapi?
Unembea. Nalala wapi kitu gani? Mimi bora hata nitoka nafanya vitu vya maana. Nyie cha maana.
Vitu gani vya maana unavyofanya wewe?
Tangu sili siku mbili nishapata.
Tambo kitu gani? Mmeshindana na mumeo, umekuja kwangu unataka kuniletea hayo hayo uliotoka nayo huko kwa mumeo.
Wivu.
Sio wivu, niwe na wivu na wewe ili iweje? Wewe ni mdogo wangu, lazima mimi nikuelekeze. Huwezi kuniambia wivu.
Kwa hiyo dada, umeniita kwa ajili ya kuja kunisimanga hapa.
Sijakuita kwa ajili ya kukusimanga, nimekuita kwa ajili ya kukuelekeza tabia unayofanya wewe sio nzuri.
Yaani kiukweli sijapenda na sitokaa nikapenda.
Kwa hiyo unaondoka umenidharau. Wewe Lizi. Unaona mdogo wangu. Dada yako tabia yako anaifanya sio nzuri, sijapenda hata kidogo.
Achana naye, atamkuta au kumkuta. Tarudi ndani hapa analia machozi yote.
Yaani hii ni balaa tu.
Kilichonikuta leo siamini. Yaani siamini kabisa kilichonikuta leo mimi.
Kitu gani hicho kilichokukuta?
Yaani mume wake Lizi, si unamjua mume wake Lizi yule, si unamjua, si unampata shoga yangu, si unampata.
Ndiyo, namfahamu vizuri.
Leo kilichonikuta katika pita njia zangu mimi nimepita pita kwenye mwembe wa kina Habiba, si unaujua ule mwembe wa kina Habiba ule?
Nafahamu vizuri.
Nimekutana na mume wake Lizi, pap kashuka kama mzimu.
Mzimu kabisa, ni kaja na mikucha, minywele, tim tim.
Bora shoga yangu ingopa mikucha mitimtimu, yani kama mzimu afu kanitupia kitu cha ajabu nikaumia, yani vile nikashikwa vile sijui sielewi kilichonipata pata, ghafla pap kapotea, sijaamini. Nimetoka hai hai kule nje nikupe umbea.
Sasa sikia. Uombe wako nusu na uhifadhi, nusu na uacha, kwa sababu mimi siwezi hata kukuamini. Mazingira ya huku tuliko na huko Pablo aliko tofauti. Huyo Rizi mwenyewe saizi anasubiri hali ya kutoka kwa huyo mumewe Pablo, na Pablo yuko kwenye kazi. Iweje wewe leo unasema kutoka kama mzimu? Nitakushangaa shoga yangu.
Shogangu huwezi ukaniamini, mimi ndo nilokutana naye shogangu, mimi ndo nilokutana naye. Yaani kilichonikuta mimi siamini, huyu shoga yetu atatupoteza.
Mtihani.
Yaani sio mtihani hata kidogo, yani kwambia hata kidogo.
Mimi najikuta hata sikuamini kwa sababu gani? Yaani kwa sababu tu unavyosema kama mzimu na yako mtu mwenyewe yuko kwenye kazi, alafu hana mambo hizo. Zulula zulula ovyo kwa miguu, sio kweli.
Shogangu ule mwembe kwa kina Habiba pale, si unajua vizuri ule.
Jamani, sishasema na ufahamu.
Sasa ndo nishakwambia kilichonikuta, mme wake yule mchawi, sijui ni mchawi, sijui ni mzimu yule, kanitupia kitu cha ajabu leo mme wake.
Awe. Sasa sikiza, utakuwa na chembe chembe za malaria.
Ah.
Na hii masika iliyopita mbu walivyovuma basi wamekuvumia shoga. Vipi shoga yangu? Umwendo mpaka huku sio mchezo, maana kila nikija nyumbani haupo. Kumefungwa. Nikaona huyu mguu wake atakakautoa kwa dada yake. Nikaona nije. Kulikoni shoga yangu hata kuniambia kwamba uko huko?
Simu yangu ilizingua ndio maana sikusema kitu chochote.
Oh, shoga umeanza kukatiza katiza, sielewi siku hizi.
Sasa uelewi nini?
Unakuja mpaka kwa dada yako huniambii chochote.
Haya bibi wewe, ila siku ni nyingi toka umekuja huku. Yaani mimi nikija kwako mlango umefungiwa.
Wewe dada, hebu ongea kwanza kilichokuleta. Mimi kuja hapa si nyumbani, nakuja muda wowote saa yoyote nahitaji mimi.
Sasa mbona unaongea kama mimi sio shoga yako na wewe? Yaani uongee kishoga shoga.
Ongea wewe, niambie kilichokuleta.
Kichonileta mimi hapa nikuja kukuona. Kwetu lini?
Kuna nichosahau kule? Wewe sema kilichokuleta.
Shoga Zai mumeo kamtokea.
Mume wangu. Yaani hicho ndo kimekuleta. Yaani umbea ndo lokuleta. Nishaambia mume wangu kasafiri, atakuja. Huyo Zai labda bibi yake Mwanga. Sio kweli. Mume wangu mimi amtokezai mume wangu.
Yaani hizo ndo za chini chini mamangu, zipokee. Ndio maana mguu wangu nikasema hapa silali nije nikwambie.
Awe ya kwenu. Mimi nawajua mlivyo waongo.
Mwisho wa siku shoga yangu sipoangalia mtaanza kuambiwa wachawi.
Ha?
Mimi nakwambia tatizo wewe upendi kukaa chini na mimi.
Bwana wewe unanichefua. Nisikilize, unanichefua. Nimekwambia shemeji yenu kasafiri.
Oi.
Huo mzimu umetoka wapi? Labda wanga mzimu wa bibi yenu. Maana mimi mnajua mume wangu kasafiri. Ehe, hapo kutokea katokea nini? Katokeaje? Yani katokea ndo nini?
Kwanza nikaribishe vizuri mwenzio.
Nikaribisha vizuri kitu gani?
Hata kuniambia za huko unakasirika.
Za huko zimekuwaje? Awe, kilichokuleta ndo hicho. Geuka, changanya baita zako, rudi ulipokuwa.
Leo hiyo ushoga unaniponza mimi.
Ah, huo sio ushoga, huo ni umbea. Ungekuwa shoga usingeleta umbea.
Mimi nimekuja kukuona, kujuliani na kukupaza ndani ndani kama hizo.
Wewe dada, mi mzima wa afya. Umeniona, napumua, na pumzi njema kanipatia Mungu.
Ila shoga unakuwa umechunda Zai wewe, unaonekana hata kuoga hujaoga.
Sio shida zako hizo babu, niache. Nilikuwa nafanya kazi zangu, ondoka.